Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Asante kuendelea kutufuatilia, kujifunza pamoja nasi neno la Mungu. Naamini unaona mabadiliko katika maisha yako. Leo hii nataka tuongelee njia ya kimungu ya kutenda mambo makuu. Njia ya kimungu ya kutenda mambo makuu. Unajua kila mtu anataka kuwa mtu fulani, mtu wa muhimu. Anataka kuwa mtu mkuu. Anataka kuhusishwa na mambo makuu, lakini hata maisha yake aweze kufanya mambo makuu, aweke alama katika kizazi chake. Sasa nataka tuangalie neno la Mungu na tutajifunza kwa mifano, kanuni mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutusaidia kuishi na kutimiza mambo makuu. Cha kwanza nataka tuangalie kile kitabu cha Daniel sura ile ya 11 mstari ule wa 32. Daniel 11 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Anasema lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza tukaanza kujifunza kutoka hapo. Vitu vya muhimu, cha kwanza anasema watu wanaomjua Mungu wao. Kwa kuna kumjua Mungu. Lakini pili, kule kumjua Mungu kutawaleta katika uhodari. Kwa anasema watakuwa hodari. Na kitu cha tatu anasema watatenda mambo makuu. Kwa cha kwanza anasema watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Kwa kuna vitu vitatu ili niweze kupita katika njia ya ukuu, niweze kufikia ukuu, natakiwa nimjue Mungu, niwe hodari, lakini pia nitende mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tuangalie hivi vipengele vitatu. Cha kwanza kuhusu kumjua Mungu. Mungu ni nani hasa? Mungu wetu ni nani? Ana sifa gani? Ana asili gani? Ni nini anakitaka kutoka kwetu? Kwa sababu watu wengi hawaelewi kuhusu Mungu. Wengine wanadhani hata ya kwamba Mungu amewaandikia waishi maisha ya chini. Wanadhani ya kwamba okay, Mungu ametupangia, ametukusudia ya kwamba tuishi maisha ya kimaskini, tuishi maisha ya magonjwa, tuishi maisha ya tabu na dhiki. Lakini huyo sio Mungu. Huyu sio Mungu ambaye sisi tunamjua. Huyu sio Mungu Yesu Kristo. Huyu sio Mungu Yawe. Jehova hayuko hivi, wala hana mpango huo. Biblia inatueleza ya kwamba mawazo alionayo juu yetu sisi ni mawazo ya amani. Anasema kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Kwa hiyo ni Mungu wa amani, ni Mungu anayewainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha kwa wakuu. Kwa hiyo sio Mungu ambaye anapinga watu, ila ni Mungu anayesaidia watu, ni Mungu anayeokoa watu, ni Mungu anayeponya watu, ni Mungu anayeinua watu. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi ni kuelewa namna za huyu Mungu, nijue namna ambavyo huyu Mungu anafanya kazi, nijue njia zake anazopitia, nijue vituo na mambo ambayo ameyakusudia kwa ajili yangu. Kisha nikishajua hapo, nitaweza kujua nafasi yangu mimi ambayo inanihusu ili niweze kunenda pamoja naye. Kwa hiyo tunasoma neno la Mungu kuhusiana na Mungu. Nataka nikupe tu mistari michache ambayo itakusaidia kufahamu Mungu ni nani. Kitabu kile cha Sefania sura ile ya 3 mstari ule wa 17. Sefania sura ile ya 3 mstari ule wa 17. Biblia inasema Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Anasema atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwanza anatueleza huyu Mungu ni nani. Anasema Bwana, Bwana manake Yawe. Kwa Yawe, Jehova, Mungu Wako, yu katikati yako, maana yake yu pamoja nawe. Inawezekana unapitia hali fulani, unapitia ugumu fulani, unadhani ya kwamba yuko mbali. Hapana. Kumbuka sifa ya kuwa Mungu ya kwanza ni kwamba yupo kila eneo. Kwa hiyo anasema yupo katikati yako, yupo pamoja na wewe. Kwa anasema Bwana Mungu yupo pamoja nawe. Alafu anasema shujaa awezaye kuokoa. Huyu Mungu sio mlegevu, huyu Mungu sio wa kubahatisha, huyu Mungu ni shujaa, ni Bwana wa vita, ni jemedari, ni Mungu anaitisha kama nini. Kwa anasema Bwana yuko katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Sehemu nyingine anawaambia wana wa Israeli, mtanifananisha na nini nipate kuwa sawa naye? Anawaambia, je, kuna jambo gumu nisiloliweza mimi? Kwa hiyo ni shujaa awezaye kuokoa. Hakuna gumu kwake, hakuna lisilowezekana kwake, hakuna jambo ambalo hawezi. Biblia inasema anakomesha kiburi cha bahari, bahari inakimbia uso wake, vitu vyote vinamsikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ndio Mungu wetu, na nataka uelewe huyo ndio Mungu wetu. Anasema shujaa awezaye kuokoa. Lakini sio hivyo tu, anasema atakushangilia kwa furaha kuu. Unajua Mungu anakufurahia hata kama uelewi, lakini leo naleta hilo kwako. Mungu anakufurahia na ana mpango mzuri kwa ajili yako. Anasema atakutuliza kwa upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Atakutuliza kwa upendo wake. Upendo wake ameudhihirisha katika ulimwengu sasa kupitia Yesu Kristo. Anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukimwamini yeye unapokea uzima, unapokea pendo lake, na lile pendo linakutuliza. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu ndio Mungu wetu. Anasema nami nitawapumzisha. Alafu anasema mjifunze kutoka kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Kisha anasema mtapata raha nafsini mwenu. Hiyo ni Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 29. Kwa hiyo inatuonyesha ni Mungu wa namna gani. Mtu mmoja akasema Mungu ananyonga. Hapana, Mungu ni Mungu wa upendo na anapenda kweli kweli. Kwanza atakushangilia kwa furaha, atakutuliza kwa upendo wake. Leo hii mtu akimwamini Yesu anatulizwa katika pendo lake. Alafu anasema atakufurahia kwa kuimba. Miaka iliyopita nilipogundua ya kwamba Mungu ananifurahia kiasi kwamba nyimbo zinatoka ndani yake, ananifurahia kwa kuimba, nilistaajabu sana. Watu wengine tu hatuelewi namna za Mungu, hatuelewi jinsi ambavyo Mungu alivyo, lakini kumbe kuna wakati na Mungu anatufurahia na nyimbo zinatoka ndani yake, yaani anaimba kwa furaha. Umewahi kujisikia raha mpaka kiasi kwamba nyimbo tu zinatoka ndani yako? Hujapanga kuimba wimbo fulani, hujafikiria kuimba wimbo fulani, ila tu unatoka ndani yako kwa sababu ya namna fulani unayopitia, raha fulani unayopitia. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Vile akituangalia, vile akituona, anafurahi ndani yake na nyimbo zinatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema huyu Mungu shujaa, huyu Mungu Bwana wa vita yu pamoja nasi, shujaa awezaye kuokoa. Nimekuonyesha nia ya Mungu, sifa za Mungu, asili ya Mungu, yeye ni nani na anataka nini. Nataka tuangalie mstari mwingine katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 16 mstari ule wa 9, na neno la Mungu linasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Nataka nisome tena kwa ajili yako. Hebu sikiliza. Anasema macho ya Bwana hukimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Hebu nisikilize. Kwa anatuonyesha ya kwamba Mungu anachokifanya sasa, anaangalia ulimwenguni kote, anaangalia duniani kote, kuna ni kitu anakitafuta, kuna namna anaitafuta. Anasema anatafuta mtu ambaye moyo wake umekamilika kwake, mtu ambaye anamtumainia yeye, mtu ambaye anamtegemea yeye, mtu ambaye moyo wake hauwazi kushoto wala kulia, ila unamwaza yeye, mtu ambaye moyo wake umekamilika mbele za Mungu. Kwa anasema mtu wa namna hii, macho ya Bwana yanazunguka duniani kote, Yakimtafuta huyo mtu. Halafu anasema ili Mungu ajionyeshe ya kuwa ni mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari wa ajabu sana. Anasema Mungu ajionyeshe ya kuwa ni mwenye nguvu. Huu mstari unatuonyesha mfalme mmoja alikuwa anapitia changamoto katika ufalme. Ndiye aliongea haya maneno katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Akamlilia Bwana na Bwana akamuonekania katika hali ambayo kwa namna ya kawaida ilionekana haiwezekani, lakini Mungu alimtokea na akamwonyesha. Kwa anasema Mungu macho yake yanazunguka duniani kote, hata wewe anakutazama hapo. Inawezekana kuna mlima unao uko mbele yako, inawezekana kuna bahari iko mbele yako, kuna ugumu fulani, kuna ugonjwa fulani, kuna hali fulani ngumu ambayo huoni namna ya kutokea. Sikiliza, Mungu macho yake yanazunguka duniani kote, anakutazama wewe. Kama moyo wako umekamilika kwake, anataka ajionyeshe ya kuwa yeye ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hakuna la kumshinda, hakuna lisilowezekana kwake, hakuna gumu kwake, hakuna jambo ambalo linasema kwamba hili tumeshindwa namna. Yeye ni Mungu anayeweza yote, anayefanya mambo yote kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo amenituma kwa ajili yako. Kwa tunaona asili ya Mungu ni Mungu anayependa kuokoa, ni Mungu anayependa kusaidia wale ambao kweli wamemtumaini, wale ambao kweli wanamtaka, wale ambao kweli mioyo yao imeelekezwa kwake. Ni Mungu tena anafurahia kufanya hivyo, kwa sababu anataka ulimwengu wote ujue ya kwamba yeye ndiye Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona hiyo, lakini pia nataka tuangalie namna ambavyo Mungu ana deal na watu na ni vitu gani hasa anavitaka kutoka kwetu. Kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule, tukianzia mstari ule wa 4 mpaka wa 6. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema wakati huu ni Yoshua ametoka, ni Musa amefariki. Musa, baada ya kufa kwake Musa, Mungu anatafuta mtu ambaye atawaongoza wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo anakutana na Yoshua, anajitambulisha kwake. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, tukianzia hata mstari wa kwanza, anasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaenende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Anawaambia kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimewapa ninyi, na kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili hata mlima wa Lebanon mpaka mto ule wa Frati, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka wa bahari ile kubwa ya upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa penu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Musa, Mungu anakutana na Yoshua na cha kwanza anaanza kumwonyesha na kumwambia kazi atakayoifanya. Anamwonyesha mipaka ya eneo, anamwelezea details za kazi ambayo anaenda kumpa. Kwa hiyo anamwambia Yoshua, hii nchi yote kutoka pale mpaka pale Mungu amekupa na anataka wewe uwaingize watu. Alafu mstari unaofuata Biblia inatuonyesha kwamba anamwambia hapata kuwa mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitokuacha. Kwa cha kwanza, Mungu anampa Yoshua neno lake, anamwonyesha kazi aliyonayo. Anamwambia kazi aliyonayo ni ya kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ile ya ahadi. Waona mpaka wa eneo na kila kitu, ukubwa wa kazi anamwelekeza, lakini anamwambia mimi niko na wewe, hata kuwepo mtu atakayeweza kusimama na kinyume na wewe siku zote za maisha yako. Anasema kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia sitakuacha wala sitakupungukia. Tunaona asili nyingine ya Mungu. Anasema mimi Mungu sitakuacha wala sitakupungukia. Kisha Biblia inatuonyesha ya kwamba baada ya hayo anamwambia Yoshua ya kwamba wewe unapaswa kufanya hivi, ila mimi ni uhakika niko pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Mstari ule unaofuata Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyomwapia baba zao kwamba nitawapa. Anasema nini? Uwe hodari. Mungu anamtaka Yoshua awe hodari. Awe hodari katika nini? Katika lile neno alilomwambia. Sikiliza, Mungu amwambia mimi niko na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Hapata kuwepo mtu atakayeweza kusimama kinyume na wewe siku zote za maisha yako. Anamwambia kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Kwa anamwambia Yoshua uwe hodari. Alafu kitu kingine kizuri ambacho nakipenda hapa, anamwambia ni wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia ni wewe. Sikiliza, anamwambia mimi niko pamoja na wewe, lakini ni wewe ndiye utakayefanya haya. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Wakristo wengi huwa wanapenda kudeka, wanapenda kudhani ya kwamba Mungu atafanya jambo katika maisha yao yeye kama yeye bila kuwahusisha wao. Hapana, hiyo sio namna ya Mungu, sio namna ambayo Mungu anafanya kazi katika maisha ya ulimwengu. Mungu anapotaka kufanya jambo katika ulimwengu ni lazima amtumie mtu, na huyo mtu ni wewe. Hata kama unataka Mungu aonekane katika maisha yako, unataka Mungu afanye muujiza katika jambo fulani linalokuhusu wewe, kumbuka ni dhahiri lazima atamtumia wewe. Na Mungu zaidi ya yote, bila kujali watumishi wake, anapenda mara nyingi aanze kukutumia wewe mwenyewe kwa habari ya maisha yako. Kwa Mungu anamwambia ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema Mungu ndiye aliyeingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Ni kweli, lakini Mungu anamwambia Yoshua, ni wewe ndiye utakayeingiza. Mimi nitakuwepo kukusaidia, mimi nitakuwepo kufanya kazi pamoja na wewe, lakini mhusika mkuu atakayewaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi ni wewe. Unatafuta jambo Mungu alifanye katika maisha yako. Tunaangalia hapa njia ya ukuu, njia ya kutenda mambo makuu. Namna gani tunaweza tukafanya mambo makuu? Na nimekuambia kwanza, tumesoma neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba watu wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu, watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Kwa hiyo cha kwanza, wamjue Mungu wao. Wanamjua Mungu wao vipi? Kupitia neno lake. Tumeangalia neno lake, tumeona neno lake linatuonyesha yeye ni Mungu wa namna gani. Ni Mungu anayependa kuokoa, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayewainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Ni Mungu anayependa watu wake wafurahi. Kwa hiyo ndio Mungu, na neno lake ametupa kwetu. Lakini kitu cha pili anachokitaka kwetu ni sisi tuwe hodari, kama ambavyo anakitaka kwa Yoshua. Anamwambia Yoshua uwe hodari, vivyo hivyo anataka sisi tuwe hodari. Hodari katika nini? Katika neno lake, lile ambalo ametuambia, yale mambo ambayo Mungu amesema kwa ajili yetu, tuwe hodari. Katika sisi mwaka wetu huu, mwaka huu 2024 kwetu sisi ni mwaka wa utimilifu wa neno lake. Sasa utimilifu wa neno lake unategemeana na uhodari wetu sisi tulionao katika lile neno ambalo Mungu amesema, yale ambayo Mungu ametuambia. Vipi tunasimama nayo imara? Kwa namna gani tunasimama kuhakikisha yanatimia katika maisha yetu? Kwa namna gani tunasimama tukiyatumaini? Huo ndio uhodari wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo mkuu, maana ni wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea, tumeona asili ya Mungu, lakini tumeona anachokitaka Mungu kwetu. Na kupitia mfano huu wa Yoshua tunajifunza vizuri ya kwamba Mungu anasema neno, na lile neno anamtaka Yoshua awe hodari katika lile neno. Alafu cha tatu, anamfundisha namna ya kuwa hodari. Mstari wa huo tukiendelea kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 9, tukianzia mstari wa 7, anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anamuelezea kuwa hodari Kwa neno langu mimi. Maana yake uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Anamwambia uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru nani? Musa mtumishi wangu. Anasema usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Huyu Yoshua anarithi huduma ya Musa. Musa ambaye ametembea na Mungu kwa namna ya ajabu. Mungu anamtumia Musa kupasua bahari ya Shamu. Mungu anamtumia Musa kuleta mapigo makumi katika nchi ya Misri. Kwa Musa analala sasa, anakufa. Mungu anamwambia Yoshua, na urithi ambaye anampa Yoshua, anamwambia angalia utende sawasawa na sheria yote aliyowapa Musa. Sikiliza, Mungu angeweza kumwambia Yoshua ya kwamba kachukue ile fimbo ya Musa itakusaidia kufanya miujiza, kachukue zile nguo za Musa zitakusaidia kufanya miujiza, kama ambavyo watu wengine wanafanya. Lakini hayo sio mapenzi kamili ya Mungu kwetu sisi. Mungu anaposhughulika na sisi anataka tuhusiane na neno lake, kwa sababu neno lake ndiye yeye mwenyewe. Hataki tutumie vitu vinginevyo vya ziada, fimbo, mafuta, maji, chumvi, hivi vingine vyote ni vitendea kazi. Lakini Mungu hataki tuhusiane na vitendea kazi, anataka tuhusiane na yeye. Na tunahusiana vipi na yeye? Ni kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa popote pale unapojifunza, unaponisikia, unaposikiliza hili neno la Mungu na kufahamisha ya kwamba Mungu angeweza kumwambia Yoshua, chukua ile fimbo ya Musa iliyo katika sanduku la agano, lakini Mungu anataka Yoshua ajifunze kuhusiana na yeye kupitia neno lake. Kwa anamwambia uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Alafu anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa anamwambia jinsi ya wewe kuwa hodari katika neno langu ni kulitafakari neno langu, kulitafakari yote niliyokuambia, yarudie, yafikirie, yaseme, yatamke. Anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maana yake yaseme maneno yake, yarudie, tamka yale ambayo mambo nimekwambia. Nimekwambia hakutakuwepo mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Kwa hiyo sema Mungu amesema kwa ajili yangu, hayutakuwepo mtu atakayeweza kunipinga, hatakuwepo mtu atakayeweza kunizuia, kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Mungu amemwambia Yoshua, sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa hiyo anamtaka Yoshua atafakari hicho, atafakari kwamba Mungu hatanipungukia, hata iweje Mungu hataniacha. Ayaseme hayo maneno usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya hivi ndivyo atakavyokuwa hodari katika neno lile, na atakuwa na ushujaa mwingi na hata kufanikiwa kuwavusha wana wa Israeli. Kwa nini Mungu anamwambia Yoshua hivi? Sikiliza, safari ya wana wa Israeli haikuwa rahisi kama ilivyo katika maisha yetu. Siku hata siku tunakutana na changamoto nyingi. Leo ziko changamoto za aina fulani, kesho zinakuja kubwa zaidi, kesho kutwa zinakuwa kubwa zaidi. Mambo yanakuwa kama ni magumu kila siku, tena yanaongezeka. Lakini kupitia uwepo wa Mungu na uhusiano tulionao sisi na Mungu na neno lake, Mungu anatuimarisha kiasi kwamba tuna ujasiri wa kukabiliana na changamoto yoyote. Tunakuwa na ujasiri wa kuvuka na kushinda chochote kile ambacho kinakuja mbele yetu. Mwisho wa siku tunakuwa yale ambayo Mungu ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naendelea kunisikiliza mtu wa Mungu. Kwa Mungu anamwelekeza Yoshua nini cha kufanya ili awe hodari. Mungu anamwelekeza Yoshua ni mambo gani hasa anatakiwa kufanya ili awe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka turudi katika Agano Jipya. Kitabu kile cha Efeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Kitabu kile cha Efeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Waefeso 6 mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu ambalo linafanania na yale ambayo tulikuwa tunayasoma. Anasema mzidi kuwa hodari. Ukiona neno mzidi hapo, maana yake anamaanisha hili ni swala endelevu. Hatuwi hodari siku moja, au hatuwi hodari sehemu moja, au katika jambo moja. Ila anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tuwe hodari, tuzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Sasa anapoongelea kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, anamaanisha nini? Nimekuelezea kwamba kuwa hodari katika Bwana ni kuwa hodari katika neno lake, ni kusimamia neno lake, kuruhusu neno lake liongoze maisha yetu, liwe jambo jawabu la mwisho la maisha yetu, liwe suluhisho la mwisho la maisha yetu. Neno lake liwe neno la mwisho, neno la Mungu liwe neno la mwisho, liwe kitu ambacho tunakitaka katika maisha kuliko kitu chochote. Kwa lazima hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, maana yake tulitumainie neno lake, tulisimamie neno lake, tuliishi neno lake, tulitende neno lake, na katika uweza wa nguvu zake, maana yake tuwe na uweza wa kufanya kulitimiza neno lake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini linatutaka tuwe hodari? Na kwa nini tuwe hodari? Ni kwa sababu anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anasema ili tuweze kuzipinga hila za shetani lazima tuwe hodari. Kwa nini watu wanapitia mikwamo wanayopitia? Kwa nini mtu alikuwa anaenda vizuri alafu ghafla biashara inafeli, alafu ghafla vitu fulani vinasimama, ghafla familia inabadilika, inaharibika, ghafla watoto wanakengeuka? Kwa nini yanatokea haya? Lakini mambo yalikuwa yanaenda vizuri mwanzo, ni kwa sababu upo upinzani. Kwa neno la Mungu linatupa uelewa, linatufumbua macho ya kwamba yupo shetani ambaye kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Ameua familia nyingi, ameua biashara nyingi, ameharibu ndoa nyingi, ameharibu maisha ya watu wengi, miili ya watu wengi. Kwa ndivyo ilivyo. Lakini neno linasema ili tuweze kushinda, ili tuweze kuzipinga, lazima tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninakuwaje hodari katika Bwana? Nimekueleza ni katika neno lake. Zaburi sura ya 9 mstari ule wa 10. Nataka tuangalie kitabu kile cha Zaburi sura ya 9 mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, Zaburi sura ya 9 mstari ule wa 10, anasema, nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Anasema nao wakujuao jina lako, wale wote wanaolijua jina lake, jina la Bwana, wanamtumaini yeye. Wanamtumaini yeye nani? Mungu. Anasema maana Bwana hukuacha wakutafutao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hodari katika Bwana, kuwa hodari katika nguvu zake, ni kuwa hodari katika jina lake. Mungu amewekeza katika jina lake. Jina la Mungu linamwakilisha yeye. Jina lake ndilo linalofanya kazi kwa niaba yake katika ulimwengu. Biblia inasema hakuna jina jingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ametupa jina, na kwa kadri tunavyomjua hili jina ndivyo ambavyo tunamjua yeye. Na Biblia inasema hata waacha wale wamtafutao kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunajifunza kuhusu njia ya kimungu ya kutenda mambo makuu. Nikakwambia ya kwanza, lazima umjue Mungu huyu. Ujue ni kwamba yeye anataka kufanikisha kuliko wewe unavyotaka kufanikiwa. Lakini pili, nikakwambia lazima uwe hodari katika neno lake.
Kumjua Mungu kutakupa kulijua neno lake, na kulijua neno lake kutakupa kuwa hodari, na kisha itakuwa ni rahisi wewe kutenda matendo makuu, kufanya makuu katika maisha yako, kudhihirisha Mungu katika maisha yako. Nataka tuangalie mfano wa kijana mmoja ambaye alifanya makuu katika maisha yake. Biblia inasema katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa 26. Samuel wa kwanza sura ile ya 17 mstari ule wa 26. Neno la Mungu linasema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu taifa la Israel lilikuwa linapitia vita. Ilikuwa ni wakati wa vita kati ya Wafilisti na Wayahudi. Sasa Wafilisti walikuwa na shujaa mmoja, alikuwa anaitwa Goliath. Huyu Goliath alikuwa ni mkubwa sana kiumaumbile. Kwa muonekano tu alikuwa ni mtu wa zaidi ya futi 10. Alikuwa ni shujaa wa vita, amepigana vita nyingi na ameshinda mara nyingi sana. Kwa anajitokeza mbele ya watu wa Israel akisema, chagueni mtu mmoja ili awawakilishe, apigane na mimi, akinishinda sisi Wafilisti wote tutakuwa watumwa wenu, tukiwashinda ninyi mtakuwa watumwa wetu. Kwa Waisraeli wakaogopa sana. Kwa nini waliogopa? Kwa sababu ya vile Goliath alionekana, kwa sababu ya ukubwa wa Goliath, kwa sababu ya maumbile ya Goliath, namna na muonekano wake na vile alivyokuwa akijiamini. Biblia inasema ya kwamba Goliath kila siku alikuwa akitokeza, anasema nayatukana majeshi ya Mungu wa Israeli, nayatukana taifa la Israeli. Kwa hiyo alikuwa anawadhalilisha na wao walimwogopa kweli. Lakini kulikuwa na kijana wa tofauti ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ni wa tofauti, na Daudi aliamua namna ya tofauti katika maisha yake. Tunasoma hapa, Daudi akawepo siku moja akaona Goliath akitoka na kuwatukana wanajeshi wa Israeli pamoja na Mungu wao. Ndipo Daudi akaongea akisema, huyu Mfilisti ni nani hata ayatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Anasema huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani hata ayatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nataka nikueleze kwa nini aliongea hivi. Hiki kitu alichoongea ilikuwa ni neno la Mungu kabisa. Na tunaona hapa Daudi anaonyesha uhodari katika neno la Mungu. Mungu alipoingia agano na Ibrahim ili atengeneze taifa la Israeli, alimwambia Ibrahim ya kwamba kupitia kutahiri ndipo agano langu la mimi na nyinyi litakuwa thabiti, ya kwamba ninyi watu wa kiume, watu wote wa kiume wa nyumbani kwako, watoto wako, wafanyakazi wako, wote watatahiriwa siku ya 8, na hii ndio itakuwa ni agano. Nataka tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari ule wa 10 mpaka wa 11. Mwanzo sura ile ya 17 mstari ule wa 10 mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Kwa Mungu anampa agano, anampa neno. Agano ni maana yake ni mkataba. Kwa anaingia mkataba na Ibrahim, mkataba wa neno, anamwambia kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Anasema mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati yenu mimi na ninyi. Kwa anamwambia Ibrahim, agano langu la mimi na ninyi, ili mjue ya kwamba mimi nitaendelea kuwa Mungu wenu, lazima mtimize hili jambo, mtahiriwe. Kwa Daudi alijua ya kwamba sisi wa Israeli ndio tuna Mungu, sisi wa Israeli ndio tuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa akasema huyu asiyetahiriwa, Huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani hata yatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Manake hana hadhi, hawezi lolote, kwa sababu Mungu hayuko pamoja naye. Daudi alijua kwamba Mungu yuko pamoja naye kwa sababu yeye ni mtu wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anasema wakati mwingine alipokuwa akichunga kondoo, dubu alikuja, simba walikuja wakakamata kondoo, lakini yeye kwa sababu anamjua Mungu wake, anajua agano la Mungu wake, analitumainia neno lake, amekuwa hodari katika ile neno lake, kwa ujasiri anaenda anamvamia simba na kumuua, anamvamia dubu na kumuua na kuponya kondoo. Kwa hiyo akasema huyu Mfilisti atakuwa kama wale simba, kama wale dubu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, haikuwa rahisi. Watu wote akiwepo mfalme wa Israeli waliogopa, wanajeshi wa Israeli waliogopa, askari wote, watu wote wa vita waliogopa kukabiliana na Goliath. Lakini Daudi kwa sababu ya uhodari katika neno lake alikuwa na ujasiri wa kukabiliana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuonyeshe zaidi, sio tu maneno aliyosema, kwa sababu hapa alisema neno la Mungu, alikumbuka agano la Mungu, alikuwa hodari katika neno la Mungu, alikuwa hodari katika Bwana, lakini alichukua hatua zaidi ya kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake. Turudi katika kile kitabu cha Samuel sura ile ya 17 mstari ule wa 42 mpaka wa 44. Samuel wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 42 mpaka wa 44. Kwa hiyo Daudi akachukuliwa akapelekwa eneo la vita. Mfalme akamwambia, basi sawa, kwa wewe ushuhuda uliosema, nenda ukapigane kwa niaba ya taifa la Israeli. Kwa Biblia inasema mstari wa 42, hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mfilisti alipomwona Daudi alimdharau. Kwa nini? Kwa kuwa ni kijana mwekundu, tena ana sura nzuri. Yaani aliona huyu mbona sio mtu wa vita, huyu mbona ni umri mdogo sana, mbona ni mdogo sana kwangu. Alafu Biblia inasema Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaweza kuwa unapitia changamoto kubwa, na nisikilize, changamoto huwa zinasema. Hali ngumu tunazopitia huwa zinasema. Unaweza zikasema kwa sauti hii, kama ni mtu uko naye katika tatizo fulani, au mtu ni kikwazo kwako, au amekuwa ugumu kwako, anaweza akaongea, akakudharau, akakusema, akakufanya ujione ya kuwa sio kitu. Changamoto huwa zinasema. Lakini kama ni hali fulani, ni changamoto fulani, labda umekosa pesa, una uhitaji wa jambo fulani, au unaumwa kitu fulani, uko katika hali fulani ngumu, hiyo nayo huwa inasema ndani yako kama wazo ndani yako, unasema, unasikia sauti inasema, basi nimeisha, basi tena haitawezekana tena, ndio nimefeli hivi, ndio nimeshindwa hivi, ndio nakufa hivi. Ni changamoto zile zinaongea ndani yako. Ni kama vile ambavyo Goliath alikuwa anaongea kwa Daudi, na hapa anaongea ni anamshambulia kwa maneno. Biblia inasema ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anasema maana silaha za vita vyetu ni zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo anasema Daudi, yule Goliath akawa anaongea na Daudi. Kwanza alimdharau, alafu pili akawa anamwambia, kwani mimi ni mbwa hata ukanijia na fimbo? Maana anamkatisha tamaa Daudi. Anamwambia silaha ulizokuja nazo sio silaha kitu. Angalia, mimi nina mkuki, nina mshale, nina fimbo, nimevaa kivita, halafu wewe unakuja kama unaenda kufukuza mbwa. Kwa anajaribu kumkatisha tamaa, lakini ashukuriwe Mungu, Daudi alikuwa hodari katika Bwana, alikuwa hodari katika neno lake, lakini pia alikuwa ni hodari katika uweza wa nguvu zake. Uweza wa nguvu zake maana yake ana uwezo wa kulitumia lile neno, na Biblia inatuonyesha hapa Ya kwamba mstari wa 45 Daudi anajibu mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho tunapaswa kufanya wakati wowote ule ambapo mawazo yanashambulia, hali tulizonazo zinashambulia maisha yetu, zinashambulia akili yetu, zinashambulia ufahamu wetu, lazima tujibu. Ndani yako unajisikia kwamba umeshindwa, unasikia sauti ya kwamba wewe ndio basi tena. Usikubali ile sauti ikaendelea kukaa ndani yako. Lazima uwe hodari katika uwezo wa nguvu zake. Maana yake utumie mamlaka ya jina la Yesu, uangushe hilo wazo. Biblia inasema tukiangusha kila wazo na kila neno linaloinuka kinyume na elimu ya kimungu. Kwa hiyo unasema katika jina la Yesu Kristo mimi ni mshindi. Hata kama hali inasema namna gani, hali inakwambia utakufa, tunasema katika jina la Yesu nitaishi, sitakufa. Kwa sababu wakati huo ni wakati wa mashambulizi, na wewe lazima ushambulie. Silaha za vita vyetu sio za mwili, ila ni za Mungu, ni za Mungu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo unaangusha kila wazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi anamjibu Goliath, anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki. Unakumbuka Goliath alidharau silaha za Daudi, akasema unanijia mimi na fimbo, kwani mimi ni mbwa? Kwa hiyo alikuwa anatumainia vitu alivyonavyo, alikuwa anatumainia nguvu alizonazo. Ndivyo ambavyo watu wanatumainia, watu wanaoshindana na wewe. Wengine wanatumainia waganga walionao, wengine wanatumainia watu walio nyuma yao, wengine wanatumainia vitu walivyonavyo, pesa walizonazo, ushawishi walionao, lakini wewe usitumainie hivyo. Kama Daudi anamwambia, wewe unanijia mimi na fimbo, unanijia mimi na mkuki, unanijia mimi na silaha za kila namna. Anasema bali mimi nimekujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anamwambia nimekuja hapa kwa jina. Oh, haleluya, haleluya. Natamani Wakristo wote wangeelewa hii namna. Hii ndio silaha kubwa ambayo tumepewa. Kumbuka hakuna namna nyingine ya kupata wokovu, ya kushinda changamoto yoyote, isipokuwa kwa kukabidhi na kujisalimisha katika jina lake ambalo ametupa. Kwa Daudi anasema kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, na wewe unaitamkia hiyo hali, unawatamkia hao watu. Inawezekana mnatumainia hizo fedha, inawezekana mnatumainia watu mlionao au vitu mlivyo navyo, lakini mimi namtumainia Mungu, na kwa jina la Yesu Kristo nitafanikiwa. Wanasema utashindwa, unaambia katika jina la Yesu nitashinda, aliye pamoja nami ni mkuu. Wanawezekana wanakuambia wewe utakufa, unasema hapana, sitakufa, katika jina la Yesu nitaishi. Kwa Daudi anakuwa hodari katika uwezo wa nguvu zake. Anasema nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliowatukana. Alafu cha pili anasema siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwako. Unaona, hajitumainii yeye, hasemi mimi nitakuua, anasema Bwana, kwa sababu anajua ni nani anayefanya kazi pamoja naye. Anasema Bwana atakuua mikononi mwangu, maana yake Mungu atanitumia mimi kukuua wewe. Anasema nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako. Sikiliza, anatabiri haya mambo hayajatokea, haya mambo bado hayajafanyika, lakini anatamka yale ambayo anataka yatokee na ndiyo anayokwenda kuyafanya. Sikiliza, unaweza uko katika hali fulani ukaona lia tu, Mungu nisaidie, Mungu nitokee, nionekanie, Mungu wangu nitazame. Hiyo haitabadilisha hiyo hali. Lazima uinuke na umpe Mungu tukufu kwa kusema katika jina la Yesu Kristo nitafanya hivi na hivi. Wewe hali hautakuwepo tena, hautanisumbua tena, nitakukatilia mbali, nitakushinda kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Kwa Daudi anatabiri juu ya Goliath, anamwambia mambo atakayoyafanya na anamwambia dunia nzima itajua ya kwamba yuko Mungu. Na unaweza ukasema ya kwamba kila mtu atakayesikia habari hizi atajua ya kwamba yuko Mungu katika maisha yangu. Daudi anatuonyesha jinsi gani tunaweza tukawa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema haya maneno alafu anachukua hatua. Biblia inasema Daudi akatoka mbio akamkimbilia Mfilisti.
Na Mfilisti yule akatoka mbio, Goliath akatoka mbio akamfuata. Sikiliza, anaikabili changamoto, lakini anaikabili tayari akijua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye na ameshashinda katika roho. Wakati ambapo anatamka yale maneno katika roho ya kwamba wewe unanijia mimi na silaha na mkuki na fimbo na nini, ila mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Tayari alikuwa amemmaliza Goliath katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kilichomshinda Goliath ni yale maneno, na ndiyo hicho kikasababisha hata katika mwili akashindwa. Kiuhalisia Goliath alikuwa amevaa silaha, lakini silaha ile jiwe ambalo Daudi alilipiga liliweza kumwangusha Goliath. Kwa nini? Ni kwa sababu ilikuwa na mkono wa Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu unanisikiliza, naamini mpaka hapo umejifunza vitu vingi, na huku tunaendelea kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze zaidi kwa habari ya jinsi gani ya kutembea katika njia ya kimungu ya kutenda makuu. Kwa hiyo tumeona cha kwanza, lazima tumjue Mungu, lazima tuelewe namna za Mungu, tuelewe huyu Mungu yupoje, anapenda nini, anatupenda, anatukusudia nini, ametukusudia mema, ametukusudia mambo mazuri, anataka sana ajidhihirishe kupitia sisi. Lakini pili, tuelewe sisi tuna wajibu gani kwake. Tuna wajibu wa kuwa hodari katika neno lake, wa kusimamia neno lake kwa maisha yetu yote, wa kusimamia yale aliyosema. Kumbuka, yeye anasema sio mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo tunaweza tukaweka maisha yetu rehani kwa neno lake, kwa sababu ni hakika atatenda katika kama neno lake alivyosema. Na ndio maana tukajifunza na kuona kwa mfano kupitia mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye kwa nyakati zake alitenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mistari kadhaa kwa siku ya leo tena katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 12. Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari ule wa 12, Biblia inasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ni Yesu Kristo huyu anaongea na sisi. Anasema yeye aniaminie mimi. Mtu unayemwamini Yesu unapaswa ufanye mambo makuu. Wewe sio mtu wa madogo, haupaswi kutembea au kuwaza mambo madogo, unapaswa kutenda makuu. Na njia ya kutenda makuu nimekuonyesha, njia ya kufanya makuu nimekuonyesha. Lazima uelewe Mungu, umjue Mungu, ulijue neno lake, lakini pia lazima uwe hodari katika neno lake. Na cha tatu, uchukue hatua kutenda makuu. Hebu kuanzia sasa anza kusema, weka malengo makubwa, weka mambo makubwa. Sikiliza, huyu Mungu anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Aseme uniombe nitakupa vijiji. Anasema uniombe, maana yake anataka uombe mambo makuu, anataka ukusudie mambo makuu, anataka ufanye mambo makuu, na kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia masomo haya, naamini unajengwa na kutolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya utukufu. Asante sana. Karibu tena wakati mwingine.